Subscribe Miujiza TV.
Mimi kwanza naitwa Mchande Mohamed, mzazi wa Hussein Mchande ambaye amepotea tokea Jumamosi tarehe 18.
Sawa.
Katoka hapa majira kama saa 3 asubuhi. Kenda madrasa kule. Kule madrasa walitegemea Jumapili wafanye shughuli ya Maulidi. Baada ya kufika pale wakagawana majukumu.
Majukumu.
Kila mwanafunzi akachukua jukumu lake. Kijana wangu mimi Hussein akachukua jukumu la kwenda kulipa vitambulisho, kutengenezesha vitambulisho Kariakoo, ambao ni mpango tayari walishapanga wenyewe wanajumuiya. Basi wakamkabidhi pesa akaondoka pale kwenda zake Kariakoo. Na kaka yake ambaye ni huyu hapa Pasha mwenzie, yeye alikwenda Kariakoo kwenda kubadilisha kanzu za wanafunzi wengine ambao zilikuwa kubwa, kwenda kubadilishia saizi. Kaenda kakake karudi. Aliporudi majira ya saa 8 anamuuliza mwenzie, wewe uko wapi? Mimi nilienda Kariakoo. Akamwambia mimi niko Kariakoo, lakini wakati ule nikarudi. Mama atekeza chakula tukuwekee. Niwekee. Hiyo ndo kauli ya mwisho bwana Hussein kaka yake, na ambaye alikuwa anazungumza naye. Baada ya kufika saa 10 huyu mke wangu akaniambia, baba mtu, jaribu wewe kupiga simu. Nikapale nikapiga simu, simu imeita mpaka imekata, hamna mawasiliano yoyote. Ndo kuanzia hapo Hussein katupotea, kuanzia hapo hatuna mawasiliano naye mpaka hivi leo.
Anyway, tangia kabla Hussein ya hizo shughuli ya madrasa, je, Hussein alikuwa anajishughulisha na nini?
Hussein kamaliza chuo kikuu Dodoma mwaka jana. Alipomaliza akafika karudi zake hapa. Kufika hapa akaenda kwa kakake Ismaili Zanzibar. Ismaili anafanya kazi moja kule Zanzibar na wale wa Spain, akamuunganishia kazi mdogo wake. Kuna duka la utalii pale, vitu vya utalii wanunua kwa dola, anaenda akae kwa yeye. Kafanya kazi pale mwaka ulipokwisha 2024 kuja 2025 mwezi wa 5 au wa 6 karudi hapa kwa niaba aende Dodoma kuchukua kitambulisho ni cheti chake cha chuo. Kweli hapa kukaa muda mrefu, kwa siku 3 kaondoka zake. Alipofika Dodoma hata ule mchakato wa kutafuta kile cheti hakufanikisha, mara yanampata mawazo arudi nyumbani. Huyu mwenzie akamuuliza vipi? Ah bwana, mimi sijielewi masuala ya kuchukua cheti wala nini, narudi zangu nyumbani. Hussein akarudi zake hapa, vipi baba? Ah bwana, mimi sijielewi tu kuchukua cheti nini, nitakwenda mwezi wa 11. Ah, una tatizo gani Hussein? Mimi sina tatizo lolote baba. Basi tukawa naendelea kuishi naye hapa, naishi naye kila siku, nakaa namuuliza Hussein, uko sawa sawa? Ah baba, mimi niko sawa sawa. Kwa nini? Sasa kuna somo moja ambalo kidogo lilimletea mushkili mwaka wa kwanza kabisa wa chuo hakulifanya vizuri, ikabidi mwezi huu wa 10, wa 10 wa 9, mwezi huu wa 10 akalirudia lile somo tarehe 9 mwezi wa 10. Na kweli akatoka hapa tarehe 8 akapanda treni mpaka Dodoma tarehe 10 akafanya mtihani, tarehe 11 akarudi hapa, tunaendelea kuishi kama kawaida.
Hapo amani ya mtoto wako ukaiona baada ya kufanya mtihani?
Amani ya mtoto wangu nikaiona, akarudi nyumbani hapa kwa baba na mama, tunaishi naye kama kawaida.
Anyway, baada ya kufanya mtihani, ina maana kuna mabadiliko yoyote Hussein yalionekana kwake yeye?
Mabadiliko ambayo yalionekana
Hapa tunazungumzia makundirika.
makundilikana. Kwa mimi ni mzazi wake, sijui akitoka huko nje, lakini katika maeneo haya ya kijiji tunayofahamu kwa kweli makundilika siyajui.
Yeah.
Zidi ipungui, huyu kaka mtu anasema kuna sehemu ilikuwa anakwenda kupunga upepo kule chini
Alikuwa anaenda peke yake au alikuwa anaenda na pacha wake?
peke yake peke yake. Siku nyingine pacha yake anafuata anakuta kule, siku nyingine rafiki yake Hamisi Nzava wanapigana simu na kwenda kule, ambao ni wote walikuwa chuo kikuu Dodoma, wote hao wanakaa wanaongea jioni wanarudi. Na Hussein kutoka yake hapa anafanya shughuli za hapa zote saa 10 11, baba mimi natembea juu kidogo, kwa sababu alivyotoka chuoni kwenda zake Zanzibar, yeye amekuwa kama mgeni fulani hivi.
Kakaa Dodoma miaka 3, katoka kumeza Dodoma kaenda Zanzibar kama mwaka mmoja. Yaani kama mazingira hapa ni mwenyeji, lakini wale wote ambao kwamba amecheza nao wameshafanya shughuli zao, hayuko peke yake.
Sawa baba, tungependa kufahamu, je, ni hatua gani mlizichukua baada ya Hussein kupotea?
Sawa sawa kabisa. Hatua ya kwanza baada ya kupata taarifa hizo, nikamtuma huyo kaka yake, wakaenda Msimbazi polisi, kwa sababu tukio limetokea town. Wakaenda Msimbazi polisi kuenda kuuliza na kupeleka ripoti zao. Wakasema sisi hapa hatuna ripoti za Hussein, hatujamuona Hussein. Wakatoka wakaenda Central Police, wakaenda kupeleka ripoti, wakasema kwamba sisi hapa tujapata mtu anaitwa Hussein mpaka mida hii hiyo majira ya saa 4 na kwenda usiku tena. Wakarudi. Wakati wanarudi katika marafiki marafiki kuulizana, bwana Hussein nimemuona? Sijamuona. Hussein nimemuona. Kuna rafiki yao mmoja baada ya kumpigia simu asa, Hussein mimi nimemuona Mivinjeni majira saa 3 usiku atembea kwa miguu amechoka. Sasa shati kuna refu tu ndio yule yule. Huyu jamaa alikuwa kwenye daladala. Huyo Hussein ana matatizo. Aya, ningejua simu ningeshuka pale. Sasa baada ya kutueleza vile, tukasema sasa watu waende kwa njia ya miguu, labda atakutana naye. Wakatoka vijana hapa wanakwenda Mivinjeni kwa miguu. Huyu kaka yake anatoka Kariakoo na mwenzie huyu Hamisi, wanatembea bodaboda mdogo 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 njia mzima mpaka wanafika Mtongani. Wale wale kwenda kule mpaka Mivinjeni wamefika, Hussein hawamuoni. Sasa hapo taharuki imeshaingia, huyu mama yake mzazi na mwalimu huyu hapo mama wakatuaga kimtindo, basi kwa kidogo tunatoka kwamba wametoka usiku wanakwenda zao mpaka huko karibu na Mtongani. Mimi nikapiga simu, jamani usiku rudini. Bahati nzuri wakakutana na watu wanatoka Kariakoo, wakaungana sasa, wanarudi. Tumefika hapa kama saa 8:30 usiku, tumekaa tumediscuss, mimi nikawapa ruhusa nendeni mkapumzike. Wakaenda kupumzika, asubuhi mapema tukakutana tena hapa. Hiyo ni siku ya Jumapili hiyo. Mama mtu akikaa mawazo ya mpi, siwezi kukaa kula wala kuunda jambo lolote bila kupata mafaka mwanangu. Katoka na huyo pacha wake Hussein mpaka Temeke hospitali. Temeke hospitali kuangalia kuna kula kuna kitu, mpaka polisi Chang'ombe. Polisi Chang'ombe hatuna taarifa zake za Hussein. Mpaka Kilwa Road polisi. Kilwa Road polisi taarifa za Hussein si hatuna. Basi wakaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili kujielezea reception wapi kwenda, sababu huyu taarifa sisi hatuna. Wakarudi mpaka Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja sasa taarifa hizo sisi hatuna. Wakaenda mpaka Amana hospitali. Kufika hapo Amana na kuangalia na nini, wakasema taarifa hizo hatuna. Baba zake wadogo wanakaa Tabata, walipotoka Tabata wakaenda mpaka Sakishari polisi. Kwenda pale sasa tuna taarifa hizo. Wamerudi hapo wamechoka. Mjomba wake au wajomba zake wawili wakasema sisi tunarudi tena kule polisi Msimbazi au Central, kwa sababu jana ilikuwa usiku, tukapata labda maelezo mazuri leo. Wanakwenda wanaambiwa kwamba taarifa za Hussein sisi hapa hatuna.
Tukimwacha huyo kijana aliyekuwa ndani ya gari akimwona Hussein maeneo ya Mivinjeni, je, ni taarifa gani zingine ambazo zinahisi huyo kuna mtu mwingine au dalili zozote zinaonyesha bado Hussein ameonekana sehemu nyingine?
Ni yeye peke yake, hatuna taarifa na mtu mwingine yoyote. Na hizo taarifa zilipatikana baada ya vijana kuulizana ulizana. Bwana mbona Hussein leo mimi sijamuona, mbona Hussein leo mimi sijamuona. Mimi mbona karibu bwana Hussein leo majira saa 3 Mivinjeni anatembea amechoka. Kama nguo gani kama draft mkono mrefu ndio yule yule. Mimi sijajua lakini kama ana matatizo. Akala ningejua mimi singetimka basi pale nikafuatana na mshikaji wangu.
Subscribe Miujiza TV.